Ya, karibuni wandugu watazamaji na wasikilizaji wa kipindi chetu cha Fortunata's The Family Talk Show. Tunawakaribisha sana, mkaribie, karibu, karibu, karibu. Tunataka kuanza mada yetu, kipindi chetu kizuri. Tunawakaribisha watazamaji wetu, maana nyinyi ni watu wa muhimu. Bila nyinyi kipindi hiki hakiwezi kuendelea na hakiwezi kuwa na manufaa yoyote. Na tunafanya video hizi, vipindi hivi kwa ajili ya watu waelimike. Tunaendelea kuelimishana sote kwa pamoja. Kwa hivyo ninawakaribisha sana katika kipindi chetu cha Fortunata The Family Talk Show, ambacho ni kipindi kinatuandalia mada mbalimbali na kinajihusisha haswa haswa kwa masuala yanayohusiana na familia pamoja na mahusiano pamoja na changamoto mbalimbali ambazo za maisha zinazotupitia kama wanadamu, na haswa haswa sisi ambao tuko katika nchi za ugeni tunakuwa na changamoto nyingi ambazo ni tofauti na changamoto tulizokuwa nazo Afrika. Tunajua nako kuna changamoto nyingi, lakini huku tena tumekuta zingine zaidi na ambazo ziko tofauti kwa namna moja ama nyingine na changamoto tulizokuwa nazo huko nchini kwetu tulikotoka huko Afrika. Kwa hiyo ninawakaribisha sana katika kipindi hiki, muendelee kukitazama, muendelee kukishare, kulike na kusubscribe ili tuendelee kuwaletea mada nzuri nzuri. Na bila kuwachosha, siku ya leo tutakwenda kuzungumzia mada yetu fupi. Tutaangalia kwa ufupi sana kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia. Na labda tuangalie nini maana ya ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia ni kitendo chochote kile anachofanyiwa mtu, anaweza kuwa mwanamke ama mwanaume, anafanyiwa na mtu mwenzie kwa lengo la kumzalilisha ama kumuumiza kiakili ama kisaikolojia, kiafya, kiuchumi wala kingono. Kwa hiyo ndo ainisho ya neno ukatili wa kijinsia. Mtu anafanyiwa tendo mbaya kutokana na jinsia yake. Kwa mfano tuchukulie mwanaume anamfanyia mwanamke wake ama mwanamke yeyote yule ama binti yeyote, kwa sababu yeye ni mwanamke, kwa sababu yeye ni mtoto wa kike, kwa hiyo anafanyiwa tendo ovu kutokana na jinsia yake. Yawezekana hata mwanamke anaweza akamfanyizia mwanaume kitendo chochote cha ukatili kwa sababu yeye ni mwanaume, na inatokana labda yule mwanamke ana power, ana nguvu labda ya kifedha wala nguvu zingine ambazo zinamfanya yeye atumie zile nguvu zake ama madaraka vibaya kwa ajili ya kumnyanyasa mtu mwingine. Na hivyo basi tuangalie aina za ukatili. Upo ukatili wa kimwili, ambao ukatili huo ni ule ambao unahusisha kwenye mwili. Kwa mfano, kumpiga mtu. Anaweza kuwa ni mwanamke anampiga mwanaume, mwanaume anampiga mwanamke. Kwa hiyo hiyo inaitwa ukatili wa kimwili kwa sababu unahusisha moja kwa moja kwenye mwili. Na katika ukatili huo wa kimwili unakuwa na madhara mengi. Kwa mfano, unapompiga mtu unaweza ukampiga kipigo ambacho kitampelekea kufa wala kuumia, anapatwa na majeraha. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya madhara ya ukatili wa kimwili. Na katika ukatili huo wa kimwili pia mtu anaweza kapatwa na madhara akabaki mlemavu kwa sababu amepata kipigo, hicho kipigo kimempelekea yeye kupatwa na ulemavu. Na tunaingia katika ukatili, aina nyingine ya ukatili tunaweza tukasema ni ukatili wa kisaikolojia ama wa kiakili. Huu ni ukatili ambao unamfanya mtu aathirike kisaikolojia ama kiakili kutokana na kile kitendo ambacho amefanyiwa. Kwa hiyo kinakwenda kumwathiri saikolojia yake kabisa, inakwenda kukaa vibaya, inakwenda kucheza, inakwenda kuharibika. Kwa mfano, tunachukulia mfano wa ukatili wa kisaikolojia ni kama vile kumtusi mtu matusi ya nguoni ama ya aibu. Unamtukana mtu matusi ambayo yanaenda moja kwa moja kutokana na maumbile lake na umbile lake. Huo ni aina ya ukatili wa kisaikolojia, na hiyo inakwenda kumwathiri moja kwa moja katika saikolojia yake. Mfano mwingine naweza nikasema kuna watu ambao labda wamejaliwa kuwa na maumbile makubwa sana, yawezekana ni matiti makubwa kupitiliza.
Ama yawezekana ana makalio makubwa kupitiliza, kwa hiyo watu wengine ama mtu mwingine anamuona kutokana na ile umbile lake, anamuona yuko tofauti, anakuwa kituko, na hivyo inampelekea mtu huyo kuanza kumtusi. Anaweza akamtusi kwa maneno, aidha kwa kumuonyesha ishara ambazo hizo ishara zinaendana na lile umbile lake. Moja kwa moja ule mtu anakwenda kuathirika kisaikolojia. Aidha unaweza ukamwathiri pia mtu kisaikolojia katika kumsingizia jambo ambalo hajafanya. Unasema kwamba fulani alifanya hili jambo na ukweli huko kwamba hajafanya lile jambo. Moja kwa moja yule mtu unakwenda kumwathiri kisaikolojia, kwa sababu akili yake inakwenda kuathirika na kuwa akikaa kabisa, fulani amenisingizia mimi nimefanya jambo fulani na sijafanya hili. Akili yake kabisa moja kwa moja inakwenda kuchanganyikiwa kabisa, anapoteza mwelekeo, ataanza kufikiria vitu ambavyo sio vizuri. Watu wengine labda anaweza akajinyonga, akakunywa, labda akachukua sumu, akanywa sumu na akafe. Mtu mwingine akajiumiza, wala mtu mwingine akajitenga na watu wengine, anaona mimi kutokana na ile ambalo nimeona limenifikia, nimeenda kuzingishiwa jambo fulani, naona nitabaki peke yangu, sitakuwa na ushirikiano na watu wengine. Moja kwa moja kutokana na ile saikolojia yake imeharibika, imeshaathiriwa, anajitenga na watu wengine ambao sio kitu kizuri. Kadri unavyojitenga na watu wengine, hivyo saikolojia yako pia inaendelea kuathirika, kwa sababu mtu ni watu na unatakia ujumuike pamoja na watu wengine. Lakini kwa sababu umepata majeraha, watu wamekujeruhi kisaikolojia, moja kwa moja wanachukua maamuzi ambayo sio mazuri. Na aina nyingine ya tatu ya ukatili wa kijinsia ni ukatili wa kiuchumi. Huu ukatili wa kiuchumi unajumuisha vitu kama vile kumnyima mtu fursa za kufanya biashara, wala kumnyima mtu fursa za kufanya kazi. Kwa mfano tuchukulie ni mwanamke ameolewa, mume wake anamkatalia asifanye kazi na yeye yuko ridhaa, hayuko tayari kufanya kazi. Mume anaweza kumwambia usifanye kazi, wewe baki hapa, uwe mama wa nyumbani, mimi nitakuwa nakupa kila kitu, ukae unalea watoto. Japokuwa yule mama alikuwa anataka afanye kazi. Sio vibaya kubaki mama wa nyumbani, inategemea na hiari wala ridhaa ya yule mwanamke. Amesema kwamba mimi kutokana na mzigo wa watoto wala kutokana na hali iliyopo halisi katika familia, mimi naona kwanza nibaki nyumbani. Lakini sio kwamba mwanamke anataka kufanya kazi, wewe unamlazimisha ama unamkatalia asiweze kufanya kazi, abaki nyumbani analea watoto. Sio vibaya kulea watoto, lakini kuwepo na makubaliano kwamba mke wangu, mimi nitakaa kulea watoto, wewe uendelee kutumika. Lakini endapo mwenza wako atataka kutumika kazi, inabidi mkae chini mjipange kwamba tutapanga shifti, wewe utakuwa unatumika asubuhi na mimi nitakuwa natumika jioni. Kwa muda ule wewe uko kazini, mimi nitakaa na watoto na nitafanya zile kazi za nyumbani, na wewe kwa muda unapokuja unakuja kunikomboa na mimi naenda kazini, na maisha yanaendelea. Ndivyo inatakiwa, haswa haswa kwa mazingira ya huku kwetu Ulaya. Ni vizuri mke anafanya kazi, mume anafanya kazi, ili angalau muweze kupata kitu cha kusevu, kwa sababu mtu mmoja anapokuwa ndio yeye anafanya kazi, labda ni mume tu peke yake ndio anafanya kazi, mke afanye kazi, inakuwa ni shida. Bili ni nyingi za kulipa, ulipe nyumba, ulipe umeme, kama una gari ulipie gari lenyewe, insurance, ununue mafuta ya gari na makorokoro mengine. Bado jamaa, familia waliobaki huko tulikotoka Afrika bado wanahitaji waweze kusaidiwa. Kwa hiyo ni vizuri kama mwanamke wako, mwenza wako anahitaji kufanya kazi, usimnyime fursa ya kufanya kazi ukamwambia wewe baki nyumbani, mimi nitakuwa nakuletea kila kitu, unahangaika na nini? Hapana. Akikubali sawa, ama mkikubaliana sio mbaya, yote ni poa, kwa sababu kitu kizuri kwa watu wazuri na kitu kibaya kwa watu wabaya. Na aina nyingine ya ukatili ni ukatili unaotokana na matumizi mabaya ya kimitandao ama ya simu. Tuchukulie kwa mfano, mme wako ana simu wala mke wako ana simu, labda kutokana na mahusiano yenu jinsi mlivyo katika nyumba yenu, kwa sababu kila nyumba ina hali yake.
Kuna watu wameoana lakini hawaaminiani. Kila mtu anafanya vitu vyake private. Kama ni simu, mke hawezi kuchukua simu ya mme. Kama ni simu ya mke, mme hawezi kuchukua simu ya mke wake. Kwa hiyo kama katika familia yenu, katika ndoa yenu, mna ule utaratibu, mmeamua ndo utaratibu wenu, kila mtu awe na simu yake, ameweka password yake wala hajaweka password, pasiwe wa kugusa simu yake. Na endapo hiyo ndo kuna hiyo restriction wala kuna hiyo katazo ya kusema kwamba mimi sitaki mume wangu achukue simu yangu wala mke wangu achukue simu yangu. Wewe mama, mwanamke mwenzangu, usichukue hiyo simu. Achana na simu yake. Kwa sababu unapochukua simu yake unaanza kusoma message zake, utakwenda kukumbana na vitu vya ajabu ajabu vinakuumiza moyo, wala ugomvi unaanzia hapo. Na wewe baba, kama mke wako na yeye amekataa kwamba usiguse simu yake, ndiyo hali mliozoeana katika nyumba yenu, kila mtu anafanya mambo yake kiuficho uficho wala kisiri, mwachie na simu yake. Unapochukua simu yake unasoma meseji zake, ugomvi unaanzia hapo hapo. Lakini pamoja na hiyo, ni vizuri kama familia, kama mke na mme, kusiwepo na mikataba kama hiyo ya simu. Kwani simu ni kitu gani? Una siri gani ambao wewe mwanamke ama wewe mwanaume unamficha mke wako asiweze kuchukua simu yako akaitumia wala asiweze kusoma meseji zako? Ina maana unakataa kwa sababu unajua kuna mambo ya giza, mambo ambayo sio mazuri, ambayo unahisi mke wangu ama mme wangu anapochukua simu yangu atajua hizi siri zangu, na hii itakwenda kuleta shida, na hiyo sio vizuri. Ni vizuri tu kama wanandoa ambao tumeoana, tunaishi, tuna watoto wala hatuna watoto, mme na mke ni mwili mmoja, hata Biblia inatuambia hivyo. Kwa nini tusiaminiane kwenye simu? Mpe simu aangalie kile anachotaka. Kama ni mme, mpe mke wako simu. Kama ni mke, mpe mme wako simu yako, aangalie kile anachokitafuta. Uaminifu ni kitu kizuri kwenye ndoa na katika familia, kwa sababu inaleta upendo, na familia inapokuwa na upendo ndipo mafanikio ya aina yoyote yanakuja. Na pia kile tunachokifanya sisi wazazi mbele ya watoto wetu, na ndicho watoto wetu pia watakwenda kuiga na kukifanya wakati watakuwa wakubwa, watakapokuwa na familia zao, watakapooa wake zao. Kwa hiyo ndugu zanguni, ndugu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata The Family Talk Show, nimependa tuzungumzie machache kuhusu masuala ya ukatili na tuachane na ukatili. Ni jukumu letu la sisi wote kupiganisha ukatili wa kijinsia ili tujenge jamii ambayo ina amani, ina furaha, ina umoja na masikilizano. Na ni jukumu lako wewe na mimi na yule kupiganisha vitendo vya aina yoyote ya ukatili. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ni mimi dada yenu, mama yenu Fortunata, ambaye ni mtayarishaji wa kipindi hiki cha Fortunata The Family Talk Show, na ninaomba sana muendelee kusubscribe kwa wingi, kulike na kushare video hizi ili tuzidi kuelimika na tukafanye familia zetu zikawe imara. Hatujaja huku nchi za wazungu kuachana, kutengana, wala kutelekezana, wala kufungishana, kupelekana mahakamani. Sio kitu kizuri. Hiyo inakuwa hatua ya mwisho na sio kitu kizuri cha kutegemea. Asanteni sana kwa kunisikiliza na bye, na karibu tena kwa kipindi kingine kizuri. Muendelee kutazama. Asante, bye.